Ya Millard Ayo na Jux, na moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa pale ni kuhusiana na ishu nzima ya Jux kuweza kukaa miezi 3 tu kumjua Priscilla na hatimaye kumuoa. Unadhani hii ndio vijana wetu waige sasa kwamba miezi 3 tayari nishakujua, tuoane?
Unajua muda wa kukaa kwenye uchumba inatokana na akili ya mwanamke. Mwanaume anawahi kumuoa mwanamke ambaye anamsaidia, ana move yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hakuna muda maalum. Ukiona mtu anakaa miaka 10, miaka 11, ujue anaangalia, anaendelea kuchunguza. Kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji mwanamke ambaye akili yake inatumove sisi kwenda mbele zaidi. Nakupa mfano mdogo. Kama umelelewa kwenye familia ya kawaida, kuna muda baba alikuwa hana hela kabisa, lakini bado mama alikuwa anahakikisha tunapata chakula mezani. Kuna muda unaenda unamwambia baba naomba 200 ya kitu fulani ya daftari, baba anakwambia sina. Mama unaenda unamwambia mama naomba hela, mama anakwambia subiri, baadaye nakupa hela. Unashindwa kujua mama kazitoa wapi, kafanya nini, lakini kumbe ni akili yake extra kwamba sawa nina mume wangu hapa ndani ya familia hii, ndani ya nyumba hii, lakini kuna mambo inabidi nifanye nje, mara michezo, mara sijui na nini. Kwa hiyo akili ya mwanamke ndio kila kitu. Vijana wakishamaliza kuchezea mambo ya nyashi, mambo ya nini, ndoani inaingia brain. Yes. Kwa hiyo Priscilla inaonyesha kabisa alikuwa na akili nzuri ya kumove Jux kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana imetumika muda mchache akamvisha pete.